Mchungaji KIMARO alionekana kuvuta hisia sana za waumini wa kanisa lake, hata ambao sio waumini wa kanisa lake, kutokana na mafunzo aliyokuwa anafundisha. Ndiyo maana hii unasema nguvu ya umma ikatokea. Unamtazamaje mchungaji KIMARO?
Kufuata utaratibu, hata kama ukoje, mtu hawezi kuwa na nguvu kuliko taasisi. Hata kama ukoje, kujulikana umefikishwa hapo na taasisi. Umeelewa? Watu walikuwa hawakujui yao, taasisi ndio imekufikisha hapo. Fuata utaratibu. Labda kama hivyo ameonewa, lakini hata kama umeonewa, fuata utaratibu. Hao ndio wametufikisha hapa tulipo. Kule wamevuruga, hawaeleweki, likizo zao hazieleweki, likizo zipo kwa mujibu wa sheria. Huyu naye kufuata utaratibu ndio tumefikia hapa kwenye fedheha hii. Ndio maana tumepata nafasi ya kusema. Ungefuata utaratibu tungesemea wapi? Usitulaumu sisi. We mwenyewe uliyetembea bila nguo ndio jilaumu. Unalaumu mimi na kuzomea? Wewe uliyetembea bila nguo ndio jilaumu. Unalaumu anayekuzomea, umeruhusu uzomewe.
Ushauri wako kwa mchungaji KIMARO, pamoja na kwamba anarudishwa sasa kwenye huduma?
Arudi, nataka arudi pale pale Kijitonyama. Kwa sababu bado hajarudishwa. Kusamewa ni ofisini. Pale amedanganywa tu. Wanadanganya watu kutuliza nini? Mihemuko.
Ushauri wako kwa mwenendo wa mchungaji KIMARO?
Mwenendo wake afanye huduma tu, kukosea kupo kama mwanadamu, yeye afanye huduma tu. Kukosea kupo kama mwanadamu. Yupo kama mwanadamu, aendelee kufanya huduma. Mimi sina chuki naye, nilikaa naye na nilifanya naye huduma, aliniita kwake. Mimi ninachokataa mifumo ya ovyo ovyo ndio inatuingiza hapa. Hakuna ubaya kwa mchungaji KIMARO, hakuna ubaya kwa mfumo ovyo ovyo. Kiongozi anaharibu kanisa, anatuharibia, ndio tumepigwa hapa. Tusingefika hapa, kiongozi mwema wala tusingefika. Mchungaji umetangaza pale, sawa, kuna taharuki. Na mimi nataka nikurudishe, sio Kinyerezi. Unaenda na tena haendi yeye, wale waliomwita Mwangomola na msaidizi. Sasa hapa unatengeneza wale waliomwita kuonekana hawana maana Wabaya.
au kuonekana wabaya.
Na yeye alisema hawa chini yako, alisema hata master mimi simo. Kwa hiyo anatafutwa mtu. Akasema ameitwa kwenye ofisi ya msaidizi wa askofu, ndio lengo hilo. Ukisema anamtaka Mzalamu aingie. Sisi tukitaka mtu aondoke tunarudi kwenye katiba. Nguvu ya umma bado ipo na katiba ina nguvu. Huko tusifike. Yaani mimi hili limetengenezwa udhaifu wa kiongozi, ndio napopata tabu. Unaona? KIMARO arudi afanye kazi. Hii juzi ilikuwa wamedanganya, hakuna kitu hapo. Watu wasiojua wameenda kuwatuliza wale wa mibango na wa mihemuko, ndio wamewatuliza kwanza. Ehe, lakini ukweli KIMARO arudi Kijitonyama ndio suluhisho. Ndio jambo la mwisho. Ndio analotaka waumini. Hawataki msamaha, msamaha kati ya mwajiri na mwajiri wa ofisini. Huku sasa mnataka mtumishi wetu, mambo yenu mengine huko sisi hatuyahitaji. Mnakwenda kuumiza watu machozi, kuwafanya watu yani tupate aibu kwenye kanisa kwa jambo la kijinga tu. Ah, tukamata nanje, nikamateni, nikamata kwa lipi? Mimi natoa maoni yangu, wewe nikamate tu. Kwa hiyo mimi ninachosema KIMARO atulie, arudishwe. Maana ule msamaha unaweza huo msamaha umetangazwa, mimi nikwambia naweza kuchukua hata miezi 6. Yaani wametuliza watu wa miezi 3. Na kama wana nguvu kweli, nione wamrudishe kesho au kesho kutwa. Wewe ngoja Jumapili wamrudishe Jumapili.
Jumapili.
Mimi siondoki, nataka kwenda Dodoma, lakini nabaki nione. Na nitaenda pale Jumapili nimuone KIMARO anarudi. Mimi si muumini naenda. Arudi. Na sio KIMARO. Mimi kama mbuzi wa Azazeli, mbuzi wa Azazeli unajua, aliotolewa kafara na Wayahudi. Wanasema wengine mwana kondoo, wachungaji wengine wana kondoo, mimi mbuzi. Tena yule mbuzi wa Azazeli. Mbuzi mbinguni haingii ujue. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema warudishwe wengine mara moja. Kirudishwa KIMARO, Mriuka arudishwe mara moja. Ama sivyo tutaamka ile nguvu ya umma bado ipo, kumbe ina nguvu, nguvu ya umma. Nani arudishwe Mriuka mara moja. Arudishwe Steven Mparange mwaka wa 15. Pigwa pembeni. Wengine mpaka kazi, familia zimeparaganyika. Mimi najua usione hivi watu wana machungu, hiki kimeleta baraka hiki. Kuwa wazi, watu wanaumia. Dr. Mliuka familia ngumu. Kuna mchungaji hapa amekuja miaka 4 hana mshahara na msomi, nimempata 10,000 hapa. Na mtu hajali ujue, miaka 4 hana mshahara, asilimia yao napeleka. Hawa wachungaji wana mateso hao huyu. Huku haki ile yenyewe huku ni maneno, tusimama mbele pale na kola zetu hizi. Moto ukishuka si ndio kuni za kwanza wakati mwingine baadhi yetu. Na mimi mwenyewe nikiwa mumu, kwa sababu mimi nasema maneno haya, wanaona hana akili. Mimi nakubali kuungua kwa sababu mbingu kama Mungu shemeji yako au sekretari wake utanitanguliza mimi. Hakika kila mtu atapanga amebeba fursa yake mwenyewe pote mbali.
Waumini nguvu yao iko wapi?
Waumini wanaelewa kitu, wanataka elimu, wanatakiwa elimu. Kazi yao si ndio hiyo kusema sema Baba Askofu, naona sasa Baba Askofu. Wako kama msukule ujue. Sasa Baba Askofu ndio hivyo hivyo. Wakati tunaongoza kama msukule. Sasa kanisa bwana haitaki kusema. Hata ukichomwa na msumari sema oh haleluya, glory to God. Oh haleluya. Kwa kanisa, oh haleluya. Wakati wetu tunawatengeneza kama msukule ujue. Tazama.
Kwa hiyo unakiri kwamba viongozi wa dini wanawatengeneza waumini wao kutokuhoji.
Wao wenyewe wanajifanya kujua. Sasa ndio maana wao wananyamaza, wanawaangalia. Na hivyo ukizungumza wao ndio wanajifanya kujua sana. Na alafu hatuna waumini wengi ujue. Baadhi yao sio waumini. Wapo tu makusanyiko ya kidini, sio mambo ya ibada, makusanyiko ya kidini. Maana kama muumini anakutukana wewe, nini ni hatua nyingine ujue. Anaandika jumbe za kutukana, hiyo ni hatua nyingine. Inakupa picha. Hata kama baba amekosea amekaa bila nguo. Lakini unakuta watoto wanamtukana, ndio ya kina Nuhu ile na watoto wake kina Ham na nani na Shem. Mmoja akamcheka amekauchi, mwingine akamfunika kwa nguo. Sisi tunazungumza mambo yetu ya jikoni, wewe endelea kusali. Mambo yetu ya jikoni wewe huyajui. Na mimi nayazungumza haya kwa sababu gani? Kwa sababu kwa nini ukuzungumza pembeni? Haya wenyewe wameyaleta wazi. Nyinyi msingeweza kuja kutuhoji kama wasingeweka wazi, ujue wameyaleta wazi. Haya ni mambo ya ofisini ndugu yangu. Nachosisitiza mimi kwamba turudi kwenye utaratibu kama viongozi wa kanisa wenye hekima na maarifa kama kina mzee Sendoro. Alikuwepo hapa Sendoro, hakuna hata mtu anamlalamika Sendoro yoyote. Mimi nimeishi dayosisi tangu mtoto, sijasikia kinywa cha mtu kinamlalamika Sendoro. Alikuwa anatengeneza mambo haya kiungwana, kiutumishi, kiuchungaji. Haonei mtu. Unapewa barua kwenda polini unaikubali. Leo wewe ukiitwa dayosisi kule leo kule makao makuu, njoo, unatetemeka. Kuna nini? Unafikiri umeitwa nini? Jela ujue. Unapelekwa Sege. Wewe unatetemeka ukipewa barua ya kaki huna raha. Hujui uko wapi ujue. Unaenda mahali watu tayari wanakukataa. Wanasema huyu mchungaji, wakati sisi tunaapa kwenda popote. Ukipewa barua basi kimya safari. Hakuna mtu atakayekuja atangaze jamani basi hapa na ibada na nini, tunaombana misamaha, tumeliruzi kanisa, na mkuu wa kanisa atajwe kwa mchungaji tu kwenye ushariki. Mkuu wa kanisa hakuna kazi. Aletwe na askofu si kutoka wapi aje. Jamani jamani. Haya mambo ndio ubovu tumeoza.
Mzee HANANJA, haya wengine wanaweza kuwa wanasema unayasema kwa sababu ulivyoondoka hukuondoka salama.
Mimi nimeondoka salama, niliacha mwenyewe.
Uliacha labda kwa kinyongo.
Nimeandika barua bila kinyongo, nimeandika barua nikaacha mwenyewe. Kwa kinyongo kwanza angenitoa nani, singeendelea kuwepo. Nimesema basi inatosha, umri unatosha. Naacha, kwani maisha si ya kwangu? Kwani maisha ya mtu, mimi nimenyonya kanisani? Kanisa na matiti. Mimi nimekuwa wameniona mtu mzima. Sasa wewe unaona mtu mzima akiamua kuondoka unaniuliza kwa nini? Labda hiyo ndoa mpaka kufa. Kwani kanisa nilijiandikisha mimi nafanya kazi mpaka kifo kinitenganisha. Kanisa mke wangu au mume wangu. Ndio kuna kuacha kwa aina nyingi na katiba inaruhusu. Kuna kuacha kwa kuandika mwenyewe kujiuzuru. Kuna kuacha kwa kufukuzwa, kwa kuvunja maadili. Kuna kuacha kwa ugonjwa. Sasa mojawapo unaweza ukaacha. Sasa ukaihoji katiba uje. Kwa nini katiba imesema hivyo? Sasa utanihoji mimi nimefuata katiba, sijavunja katiba. Nikwambie kuna maumivu huko ndugu mtangazaji. Na mimi nayasema haya kwa sababu gani? Nayasema hayo kwa sababu ya maumivu ya watu. Kwa hiyo arudi mara moja Dr. Mruka. Kama nguvu ya umma ina nguvu iliyomrudisha KIMARO, tunairudisha nguvu ya umma. Serikali itaingilia kati tu. Na hivyo anasema tutamtengenezea kashfa, mimi nasikia hiyo. Tutakutengenezea kashfa mpaka kashfa gani ngeni duniani? Hakuna jambo jipya mpendwa. Hakuna jipya. Lolote utakayotengeneza najua kuna sababu. Na hela yangu mimi, kuna hela yangu naifuatilia, nikwambia kuna hela yangu. Nitaenda kuifuatilia pia, wameninyima nafuatilia. Wiki hii hela yangu nipewe. Wiki hii napanda bado sisi.
Ilikuwa hela ya nini?
Unapostaafu. Kwanza mimi nataka kuninyima hela NSSF. Miaka yote nimefanya 28 hakuna hata senti 5 mchango. Wakasema huna hata senti 5. Miaka yote hiyo. Nikapambana, wakasema basi tutakupa kwa mkupuo. Wapi? Nikapambana, nikapata nalipwa kila mwezi sasa. Watu wamenisaidia, ashukuriwe Mungu, NSSF imenisaidia sana. Haya mashirika ni muhimu sana, mimi nawaambia kweli. Sipo hapa kuwatangaza vizuri au kuwapigia debe, lakini namshukuru Mungu. Walipoona sasa kule diocese unapewa 175,000 kila mwezi. Yaani ukistaafu 175,000 kila mwezi. Wakanipa mwaka mmoja na nusu. Hii naisemea hapa sababu wameninyima, naisema. Mwaka mmoja na nusu. Walipoona NSSF wananipa hela, walijua napewa kwa mkubwa, wanapewa kila mwezi, wakasema huyu atapata hela nyingi. Wakasema kama wamenipa mpaka mwezi wa 7, mwezi wa 6, mwaka mmoja na nusu. Mwezi wa 7 nikafuatilia, wakasema kwa sababu NSSF unapewa huku upewi.
Ndio kanuni inavyosema. Sasa nikasema zile mlizonipa mwanzo, mlinipa mahali au hela ya posa au zawadi au nini au ya kipaimara au send off. Mbona zile mlinipa za mwaka mmoja na nusu? Niandikieni barua basi, zile za nini? Hawataki. Wanasema kanuni. Kanuni kwa nini ianzie kwangu mimi tu? Na kanuni inaanziaga katikati. Unapostaafu ujue unaandikiwa kila kitu. Mimi sikuandikiwa hata matibabu hapa, najitibu kwa ajili ya nini? Ni bima ya mke wangu. Ningekufa matibabu. Sasa hakuna matibabu. Nimefanya kazi miaka 30 karibu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.